Tuko na Dude, moja wa waigizaji wa muda mrefu zaidi, lakini pia amekuwa akifanya vizuri kupitia kipindi chake cha Bongo Dar es Salaam na movie nyingine. Dude, issue ni moja.
Yeah.
Sasa hivi kumbe wewe ulishakuwa Swahili Flix na Swahili mkaenda hadi Zanzibar mkiwa na Steve Nyerere na watu wengine akiwemo JB pia.
Yeah. Yeah.
Hivi karibuni umetokea mvutano kati ya JB na Steve Nyerere wakivutana kuhusiana na huyu yuko kwenye app nyingine ambayo inafanya kazi kama ile ile Swahili Flix.
Yeah.
Huo mtazamo wako ukoje hasa ukiangalia mliaminisha watu Swahili Flix imekuja kukomboa Bongo Movie ili sinani, lakini sasa hivi imeonekana tena mvutano.
Yeah.
Vipi?
Yeah, makampuni yanapoongezeka faida kwetu. Kugombania katika kampuni moja watu wote, wasanii Bongo Movie wako wengi, tuko wengi sana, na kwenda foleni sehemu moja tunabanana sehemu moja, wengine wanakosa riziki. Lakini kama makampuni yanakuja yanaongezeka matatu, manne, matano mpaka 10, mimi nadhani ni jambo zuri, wala sio jambo la kulumbana, wala sio jambo la kulazimishana. Then tunaangalia tu kampuni gani inaweza kumlipa mtu vizuri. Vile mtu anavyoweza kuridhika na malipo anaolipwa na kampuni moja, ndivyo anaweza kafanya nao kazi. Mimi sikatai kuja kwa makampuni, ndio maana unaona hata makampuni ya simu yako mengi, ni wewe tu unashiriki mtandao gani. Kwa hiyo si jambo baya kuja kwa makampuni. Haya malumbano yanayotokea haya ni upuuzi, kwa sababu kinachohitajika ni makampuni kuonyesha yanaweza kufanyaje kazi na wasanii. Jambo kubwa ni kuonyesha namna gani wasanii watafaidika na haya makampuni yanayokuja. Lakini sisi hatuwezi kukataa kuja kwa makampuni, kwa sababu sisi tunazalisha kazi na hatuna pa kuzipeleka. Hapa katikati kulikuwa hamna kampuni yoyote, tulikuwa tumekaa tu. Sasa anapokuja makampuni, why tulumbane? Kila mtu aonyeshe umwamba wake katika utendaji kwamba sisi tunalipa hivi, sisi tunafanya promotion hivi, sisi tutakupa faida hii. Tusilumbane kuzuia makampuni, uongezeko kwa makampuni.
Wewe uko upande upi? Uko Swahili Flix au umehamia huko ambapo uko JB?
Kampuni yoyote itakayokuwa inalipa vizuri, kwa sababu ninapofanya kazi na Swahili Flix naweza ngara kazi nyingine nikaipeleka MPTV ama kampuni nyingine yoyote, kwa sababu mimi nafanya kazi na Swahili Flix, lakini mkataba wangu hauzuii mimi kufanya kazi na kampuni nyingine.
Okay.
Kwa sababu ni makampuni tofauti. Hata television station hizi mimi naweza kana michezo minne ndani ya maktaba yangu. Nitapeleka television zote nne, mradi michezo hii haifanani upande huu. Ndio maana unaweza ukaonekana TV ukacheza series nyingine, TV nyingine ukaonekana. Kwa hiyo Swahili Flix naweza kufanya nao biashara, hata MPTV naweza kufanya nao biashara. Mimi nafanya biashara na Swahili Flix. Nilipo nimefanya biashara na Swahili Flix, nimewasaidia kutangaza Swahili Flix, nimejoin nao, nimekuwa nao kwa muda mrefu.
Okay.
Lakini sikatazi kufanya kazi na MPTV. Kwa hiyo siwezi kusema eti mimi niko huku, siwezi kufanya kazi na hawa. Pengine nikawa na kazi yangu ingine au nikawa na idea nikawapelekea MPTV wakanipa pesa nikawatengenezea kazi. Sio lazima nicheze, naweza ka produce.
Okay, unahisi limewatenganisha JB na Steve Nyerere hilo swala? Yaani kwa uhusiano wa kawaida sasa, yani wewe unawafahamu.
Malomba
Steve anaweza kaa kweli sasa hivi azungumzi au haziko vile sana karibu kama ilivyokuwa zamani kwa sababu unawafahamu wote wawili.
ya, mimi sijajua kwanza mzozo wao kwa nini umefikia hatua hiyo mpaka kwenda kwenye vyombo vya habari na kusemana ubaya. Mimi sijajua. Kiukweli inasikitisha kufikia hatua hiyo. Kwa sababu kwanza mnagombania nini? Keki ziko nyingi, kwa nini mnataka kugombana? Kwa hiyo hapa ingewezekana ikawa mashindano. Kila mtu ana faida yake kwenye hiyo kampuni kutokana na wadhifa aliopewa. JB naambiwa na percent kwenye hiyo kampuni MPTV, na Nyerere tunafahamu ana percent kwenye hiyo. Sisi wengine ni watu ambao tuko nje. Kwa hiyo sisi tunapeleka kazi zetu, lakini Steve Nyerere anaweza kanalipwa mshahara na JB anaweza kanalipwa mshahara. Kwa hiyo pengine mzozo wao unaonekana sasa wanapolana wasanii, yani kwamba watu wenye kazi wanaweza kahamishwa kutoka kampuni kupelekwa kampuni, lakini kungekuwa kuna mpango kazi wa kuweza kuwazuia kukusanya wasanii wote. Nasema mfano waangalie makampuni ya vinywaji, iwe vinywaji baridi au vilevi au makampuni ya simu, hawagombani. Kila mtu ana biashara yake iko sokoni. Utauza kutokana na uwezo au ubora wa bidhaa zako. Watanzania wazuiliwi kupeleka kazi sehemu yoyote, kusema kwamba mimi eti nikienda sehemu basi huku sehemu mimi basi. Hapana. Hao watu malumbano yao yalikuwa ya kipumbavu, ya kipuuzi, kwa sababu kila mtu alikuwa na uwezo wa kufanya promotion kwa upande wake, akabeba mamia ya watu kwa upande wake kutokana na sera zake, lakini sio kuzozana, kwa sababu hizi ni kampuni mbili tofauti. Yani ni maajabu.
Bana, mimi nikushukuru.
Asante sana.